Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Anze rasmi kuwatambulisha mabondia ambao watacheza kwenye pambano la kwanza.
Kazi yangu na imani wameipata na wameiona. Nitachongea sasa hivi kwamba tarehe 20 sitaki kuongea sana.
Mpinzani wangu ni mzuri na mheshimu, siwezi kumbeza, lakini siwezi kuongea mengi zaidi. Nafikiri tu siku hiyo mje muone ngumi, ulingo utaongea.
Hatuna ile shosho wala asile munu asigale munu. Mimi nakuja na mfumo wa piga jitu uwa jitu. Nimesema piga jitu uwa jitu. Kazi nimemwandalia Ahmad Mkude. Raundi hapa hii kwamba kiongozi wangu na solo pale kaniambia Saidi, mimi sitaki habari za KO, nataka watu waone burudani. Na mimi nimemwahidi kwamba kiongozi wangu pale nataka nikuoneshe ngumi biliani. Raundi ya kwanza namchezea, raundi ya pili namchezea, raundi ya tatu nakuja kumpiga KO mbaya. Promoter Simunyu, kwenye gemu hii utapata kesi ya mauaji. Mimi nitaua huyu mtoto. Nitamuua, amsema atoboi huyu. Huyu atoboi, nasema atoboi.
Naweza kumwambia ni kwamba sumu hailambwi na sumu haionjwi. Hata ukisikia ime expire haionjwi, itachelewa tu kukua.
Mungu atupe uzima wa afya. Kwa sababu gani? Unaweza ukafanya mazoezi alafu karibu ya mechi ukaumwa, yani kile ulichokifanya chote ikawa kimeshuka.
Nachoshukuru nimepata mpinzani mzuri, anapanga ngumi, mimi mwenyewe ni mzuri zaidi yake.
Anasumbua hata kidogo, yeye kama kitambaa afu yule fundi. Kwamba lazima nitamshona ninavyotaka mimi, nitachagua kama sketi au blausi.
Amnaonaje bwana? Najua mashabiki zangu wengi wananijua kazi yangu, sina kazi mbovu. Ila yeye ukweli ataujua yeye hiyo tarehe 20.
Sema nini? Wewe unaweza. Okota hela ulale.
Ah.
Hela ulale. Ongei sana.
Mimi mtoto wa kiume.
Barua nimepewa lakini sijakipenda. Mabondia wa Bongo wananikimbia. Mabondia wa Tanzania wananikimbia. Kila siku bondia akija kuambiwa acheza na Sandonga, bondia anachomoa na kuja kudia tena Dambega. Mimi nitakuja kuwapiga kila siku na kila siku nitawapiga. Kwa jina siwezi kuwataja, wanajijua wenyewe. Tyson wa Bongo naongea hapa.
Yaani asikimbie kama alivyomkimbia Ndonga. Yaani asimkimbie kama alivyomkimbia Ndonga. Yaani kama yupo hapa, aje hapa hata sasa hivi. Mimi nipo vizuri.
Mimi bwana siendi kuhubiri na wala sio mhubiri. Karibuni kwa wingi tarehe 20.
Wadau washabiki, Mzalamo Kalonga, mzomo mzomo mzomokele sunga mzomokela safi kwa safagila. Bado tupo, bado nipo. Tarehe 20 na test. Bado kiafya sijakuwa vizuri sana, ila nitatesti yale makombora yangu ambapo ndio tengeneza dhidi ya kocha wangu Habibu Kinyogoli. Afilo Munu.
Game 7 sekunde 30 KO.
Huyu mimi naweza kumpiga ndani ya ringi hadi nje ya ringi. Hata hapa yenyewe akitaka kama vipi poa tu.
Shauri alisema hivyo hivyo na alikuja na watu wengi hapa. Muona bwana, alikuja na watu wengi na siku zote kwenye harusi anaolewa mmoja tu, wengine wote wa Mbeya na washabiki, au sio? Nadhani mnafahamu msemaji wangu. Na alichukiwa Shauri kule na yeye Maono wale atakuja kuona siku hiyo. Siwezi kuongea sana.
Kwanza naitwa Peter Michael Kinabo kutoka kampuni ya Euromax, ni watengenezaji wa kinywaji murwa kabisa kinaitwa Smartgin. Sisi kama Smartgin tulipenda kufanya ligi ya boxing Tanzania na tukaanza na mechi 20 au 16 Temeke kwa ujumla wake. Ilipofanya vizuri tumebakia na maboksa watano ambao ndio washindi wanacheza fainali, na tumeongeza wachezaji wengine zaidi ya 12 au 10 ili tuweze kufurahisha kabisa kwenye fainali tupate ile vibe ambayo tunahitaji. Changamoto ziko nyingi, lakini tunahitaji masponsor wengi zaidi, kwa sababu kama sasa hivi unaona Smartgin ndio wana sponsor ngumi ya sasa hizi za chini. Tumezoea kusikiliza mabondia au kusikia mabondia wakubwa tu wakina Ibra Classic, Dullah Mbabe nani wanacheza. Sasa tunahitaji tupate ile damu kutoka chini, kwa sababu tunaamini kuwa ili mchezo uwe endelevu lazima tu tunaibua vipaji vipya. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda chini na next year tunaamini tutaenda Tanzania nzima kutafuta vipaji zaidi. Kwa hiyo changamoto ni sponsor. Tukipata sponsor wengine wengi tutaweza kwenda mbali zaidi. Hiyo ndio. Kwanza kabisa tunatafuta TV moja ambayo itaonyesha live, kwa Watanzania wanaweza kuangalia huko walipo live. Pili, sisi wenyewe tunawaalika watu wengi waje kuangalia ili wao vijana wadogo ambao ni watano waweze kufika finali, waweze kupata ile, wapate moyo zaidi wa kushiriki boxing vizuri. Tunahitaji newcomers. Kwa hiyo tunahitaji na mashabiki waje wengi na vyombo vya habari vije vingi tuweze ku announce next year Tuweze kuwa na vibe kubwa zaidi kuliko hii ambayo tunayo sasa hivi.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.